Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na K Mziwanda, mkemia mkuu. Utapiga naye story kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi hususan kwenye vilabu vyetu. K, mambo vipi?
Bwana waje.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Sijua kwa upande wako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kunenepa, tunaendelea kupata raha, tunaendelea kunawiri. Saluni tunaenda bila shida yoyote, tunasuka nywele vizuri. Na ni kwa sababu tu ya mnyama. Yeah.
Tuliwahi kupiga story ukatuambia kuhusiana na mashindano ya kimataifa, kuna watu watakuwa wanaenda kutembea alafu watarudi, alafu kuna watu wanaenda kwenye mashindano. Tumeona maji sasa na mafuta yanaanza kujitenga. Unaamini wananchi Young Africans wanaweza kwenda kupindua meza kule Sudani na kuongeza namba za makundi kwenye mashindano ya kimataifa?
Watapigwa kama dufu, hawaendi popote. Yaani tunyoshe tu maelezo. Kwa sababu muda mwingine huo ndio ukweli. Unajua sometimes ukubali tu ukweli hata kama unauma, hata kama unakuumiza, ukweli unaouma ni tiba. Watapigwa kama dufu. Alafu kule hakuna meza, kuna miswela na miswala na mikeka. Sasa tunawakumbusha, hakikisheni kwamba na miswala haipinduliwi, inakunjwa. Kama mithili ambavyo wanatengeneza chapati za maji, ndivyo ambavyo miswala huwa inakunjwa. Sasa kule hakuna meza kule. Na kule ukisema meza labda meza za bia, na kule Uarabuni na Sudani na bia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niwape pole pole sana, lakini sio mbaya, wanaendelea kujifunza. Siku zote ukiwa mdogo chekechea ni chekechea tu, lazima kidogo ujifunze funze na nini na nini, mwisho wa siku utaingia darasa la kwanza. Kwa hiyo sio mbaya kujifunza pia kwa waliokuzidi, lakini pia sisi sio hatuna ubaya, hatuna hiana. Kama wanataka kujua tunachezaje, tunashindaje, wakaribia ofisini makao makuu Masaki pale. Kama wataona ni mbali, Msimbazi ni karibu na ni majirani zetu, japokuwa wenzetu wanakaa dampo, sisi tunakaa town, basi wakaribie pia, tunawakaribisha, tutawapa mbinu watu wanashindaje ugenini. Alafu walivyokuwa hawana akili eti wanasema washaanza kugeuza eti Mgunda Freemason. Hivi nyie muona ana akili wale? Akili ndogo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina cha kuambia, hakuna cha kupinduliwa zaidi ya kichapo, na watarudi shirikisho. Na shirikisho nako sidhani kama watatoboa. Ila mimi nawaombea tu wakapigwe vizuri, watoba Arabi, wasije wakasahau kurudi nyumbani. Wasije wakasahau kupanda ndege wakatokea ukalne wakaenda kulipuliwa na mabomu tukakosa ndugu zetu. Warudi nyumbani salama, tutawapokea pale airport na viboko juu. Yaani tutahakikisha tunawalamba viboko. Wasipofuzu msimu huu tutawachapa viboko. Kwa sababu sisi tumechoka. Umeelewa? Tayari baba ametoka kutafuta goli 3-1, anarudi nyumbani kumaliza shughuli tarehe 16. Sidhani kama kuna kazi kubwa sana. Kikubwa huu ni mtoko. Mtoko wa kiburudani wa soka, ya soka, unakuja uwanjani, unakuja kuburudika, lakini pia unaangalia mpira ukiwa wao wenzetu wataenda uwanjani, viongozi wao, kwa sababu mashabiki hawezi kwenda. Hao viongozi wataenda uwanjani huku ana Panado, huku ana chupa ya maji. Kwa sababu lolote linaweza katokea. Kwa hiyo wameshaanza sijui kauli mbiu yao, sijui liwalo na liwe. Upuuzi mtupu. Wewe kauli mbiu nani kakwambia inacheza? Haichezi. Sisi sasa hivi hatuna kauli mbiu. Yule aliyokuwepo anatoa kauli mbiu yake sijui eti yo inaitwaje?
Iwe jua iwe mvua.
Zile kauli mbiu za yule alivyokuwa anazitoa yule.
Do or die, season 1, season 2.
Do sijui do or die, sijui season 1, sijui season 2, sijui nini na nini. Sio kama zile kauli mbiu ndo zilikuwa zinacheza. Ni ubora wa Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, MK14 Meddie Kagere, umenielewa? Tadeo Lwanga, Mohamed Hussein Tshabalala, Kapombe, hao ndio wachezaji. Umenielewa? Yaani unajua yale ni makelele tu kama makelele mengine. Yaani kama wewe ulivyokuwa darasani unapiga makelele, yale yalikuwa ni makelele tu. Kwa hiyo hakuna kauli mbiu inayocheza. Shtukeni, mtapigwa kama madufu mkifika huko na kauli mbiu zenu. Shitukeni. Hakuna kauli mbiu inayocheza. Nendeni uwanjani mkacheze mpira. Sisi tunataka mfuzu. Kwenye utani tutamitania. Lakini kwenye kufuzu, kwenye utani tutamitania. Na mimi binafsi yangu nimeahidi kumisimanga, nitamisimanga mpaka siku ambayo nyinyi mtafuzu hatua ya makundi. Hapo tu kwanza tuanze na makundi. Huku robo finali bado sana, mtasubiri sana na bado. Huku bado. Lakini at least mfuzu hata hatua ya makundi. Umenielewa? Kwenye utani tutamitania, kwenye ukweli tutawaambia nyinyi ni underdog, bado ni wadogo, hamna mnachokijua kwenye mashindano haya. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kumielekeza mnapita wapi. Ukitaka kuingia makundi unasoma mbinu gani ili uingie makundi. Sasa nyinyi ndugu zetu Mmekaa ubishi, ujuaji, mnajifanya mnajua kila kitu, hamna mnachokijua. Sasa hivi akili zao, yani sisi tunawaza tunaingiaje makundi kibabe, kiburudani, wao wanaanza tarehe 23 sasa. Akili za kitoto, akili za kuishiwa. Sisi tunasema umefilisika kimawazo, na katika maisha bora ufilisike fedha, lakini sio mawazo. Ukifilisika mawazo, ndugu yangu, wewe ni mtoto wa watu. Sisi watoto wa Magomeni tunasema mtoto umeteleza chooni ukifilisika mawazo. Umenielewa? Kwa hiyo wao waende Sudani, wahakikishe kwamba Wasudani hawatumii meza, wanatumia miswala. Wasudani wao kule mechi yao, breaking news, mechi haitaonyeshwa. Kwa hiyo ndugu zetu watapigwa na kila aina. Mimi naumia kwa sababu watapigwa na kila aina ya kipigo. Watapigwa kama vitochi vitamulikwa. Sisi tunawajua, alafu wale ndugu zetu wanavyoshangilia kama wanadhikiri. Yaani Allahu Akbar. Sasa ogopa sana mtu anashangilia hivi. Ana ubaya mwingi sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pia tumepata mwaliko, mmoja kati ya shabiki mwenzetu amepata mwaliko, sio mwaliko wa vichochoroni, amealikwa na rais. Narudia tena, nyumbani ana 5,000 yangu. Sisi sijui nilikuwa naongea nini, nimesemaje?
Sawa. K, Yanga baada ya kutoa sare pale mashabiki waliwaka sana.
Kawaida.
Wakasema tumesajili wakina Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kufika makundi, si kwa ajili ya kumfunga Simba wala vilabu vingine.
Yeah, kabisa.
Waliouma sana. Hebu vaa viatu vyao, hisia zao zikoje kwa uongozi wao na aina usajili? Manake kipindi cha usajili tulisikia usajili wao waliteka nchi bwana, usajili ulikuwa ni mkubwa kila sehemu.
Aliteka nchi kwa usajili gani? Aziz Ki. Aziz Ki kama nanio tu. Amfikii hata nanio. George Mpole amfikii Aziz Ki, George Mpole amfikii ngo. Mimi nawaelewa mashabiki wa Yanga kwa nini nalalamika, ni muda mrefu sana. Yaani ni muda mrefu mno, 1998 ni miaka mingi sana. Timu haijawahi kuingia makundi. Na ni kweli wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga sio kwa ajili ya kumfunga Simba ama kumfunga Azam ama kumfunga timu yoyote hapa Tanzania. Ni kwa ajili ya kimataifa. Na naamini pia hata mwekezaji wao pia ndio anaumia zaidi, kwa sababu magodoro yake atauza hapa hapa Tanzania. Hakuna mahali yatakwenda. Kwa hiyo mpira ni biashara, na biashara lazima uipeleke kwa wenye biashara, watu ambao wanajua business ya football. Kwa hiyo wao, mimi nawaelewa mashabiki wa Yanga kwa nini wamepaniki, kwa nini wana jaziba, ni haki yao. Ni haki yao. Wachezaji inabidi wajue kwamba mashabiki huwaga tunaumia. Na hii sio kwa ajili ya mashabiki tu Yanga, wachezaji wote. Umeelewa? Wachezaji wote aidha wa Yanga, wa Simba, mnapofanya vibaya, sisi mashabiki tulivyo hatuhitaji fedha. Hatuhitaji tupewe sijui JSM akisema Yanga ikishinda nitatoa milioni 100, Kigelegele anapata shilingi ngapi? Kuna mtu anapata chochote? Labda Simba Mo akisema Simba ikishinda anatoa milioni 100, mimi napata chochote? Mzalamu anapata chochote? Basi milioni anapata chochote? Tunachokipata sisi tunahitaji furaha, timu yetu kuhakikisha inasonga mbele. Kwa mimi nawaelewa mashabiki wa Yanga, lakini pia ninachosikitikia ni kwamba wataendelea kuumia sana. Hakuna ambacho watapata. Yaani makundi kuvuka mpaka labda aje kuomba msamaha kwenye jengo la Simba ndio watavuka makundi.